SCOBER, ikitokea leo Simba kapoteza, tunaweza kusema dabi ya Kariakoo imeanza kupoteza mvuto au imepoteza kabisa mvuto?
Dabi imeshapoteza mvuto. Kwani wewe uone ndugu yangu World Sport? Dabi imeshapoteza mvuto siku nyingi sana unajua. Mbona mimi hadi kwenye press nilofanya nilikuwa nishaeleza kwamba nikati namwomba mama tusaidie kuingilia kati viongozi wetu. Dabi ishapoteza mvuto siku nyingi mno. Wewe sasa hivi World Sport, wewe ukiangalia dabi ya Simba na Yanga, unaona kuna makelele yale ambayo uko unayajua wewe. Yaani katika hata wao wana followers wako na mashabiki zako wanaoona wataelewa. Hakuna yale makelele ambayo yalikuwepo ile panchi ya zamani, hakuna. Kusema kweli hakuna. Ila tu imebaki chukua jina ni dabi dabi, lakini kiuhalisia bado.
Kwa maana hiyo sasa Simba washabiki wa relax, wakipoteza yani hamna tatizo lolote.
Ku relax wasi relax. Kwa maana ya kwamba lazima pressure iwepo, washangilie timu yao, lakini kwa maana ya kwamba kufungwa tena inaumiza. Najua baadaye ikitokea la kutokea maneno yatakuwa ni mengi, lakini all in all ni kwamba nafikiri nataka tujipange, especially sana upande wa uongozi. Maandalizi yetu nje ya uwanja pia sasa hivi yanaliki sana, labda na hisi ndio maana sababu hao wenzetu licha ya kuwa na kikosi kizuri, lakini pia nje na ndani wanajua kucheza vizuri hizi mechi. Kwa hizi mechi tano sita za tuzakutana mara ya mwisho hapa, pamoja na kuwa na kikosi kizuri, lakini viongozi wao pia maneno yao sio mengi, ni vitendo. Kuna mambo wanafanya, yeah. Wananielewa. Nafikiri ni issue ya viongozi kwa ujumla, wala sio Mangungu peke yake. Maandalizi ni ya watu wote, bodi upande wa mwekezaji, bodi upande wa sisi wanachama, umeelewa? Maandalizi kwa lazima mjitathmini. Haiwezekani mara ya sita nzima mnapigwa mnapigwa, kwani kwa muone mjiandae kila siku mnajiandaa. Kwa hiyo ni issue ya upande wao, lakini kabla tujawalaumu wao, kuna issue nyingine huwa inatokana na wachezaji, wamechezaje siku hiyo. Unaona mtu tu hachezi, hakazi. Kwa hiyo lazima tusubiri mechi iishe, alafu tutajua la kusema.